Katika kaunti ya Meru tuelekee katika kaunti ya Baringo ambako ile oparesheni ya kuwarudisha makwao wenyeji wa jamii ya Wapokot ambao wamekuwa ama walikuwa wamehamia maeneo jirani kaunti ya Baringo kwa misingi ya kutafuta lishe kwa mifugo inaendelea kushika kasi maeneo mbalimbali katika kaunti hiyo ya Baringo. Hata hivyo, changamoto zipo kwani wenyeji wa maeneo ambayo yaliokuwa yamevamiwa na Pokot wanadai kuwa wizi bado upo, kwani kadri Wapokot wanavyoelekea kwenda makwao ndivyo wanavyozidi kukwepa na mifugo zaidi. Takriban mifugo 80 iliibwa usiku wa kuamkia jana, mtazamaji, katika eneo la Kasiela. Hii hapa taarifa ya Kamche Menza.
Ni operesheni iliyoanza siku chache baada ya waziri wa usalama Joseph Nkaissery kuwataka wenyeji wa jamii ya Pokot kurudi makwao, walinzi hawa wakishika doria kuhakikisha shughuli hiyo inatekelezwa kwa kutumia darubini pindi wanapowaona mifugo, hususan katika maeneo yaliyotajwa kuwa mahame, hurusha vilipuzi kwa lengo la kuwatia hofu wavamizi, shule nyingi zikiwa zimeharibiwa pakubwa. Hadi sasa wenyeji wa eneo la Kasiela hapa Arabal wanaishi kwa hofu na wasiwasi kutokana na mashambulizi mapya yanayoshuhudiwa. Charles Meris, afisa wa KPR, na wenyeji wengine walivamiwa na mifugo 80 kuibwa. Afisa huyu alipata majeraha ya risasi walipokuwa katika harakati za kuwasaka mifugo.
Mi naomba kama serikali wako wakue, kama hawako waseme sisi hatuko, na wajiuzulu wao wenyewe.
Kulingana na chifu wa Arabal William Koech, hali ilikuwa imeanza kuwa tulivu na hata baadhi ya wenyeji hapa kurudi makwao.
Walikuwa wamesemekana wameenda, lakini bado wako kwa mamilima, kwa malaga na kwa mamito. Sahizi wanaeba barabara, wanachunga usiku, alafu mchana wanaficha ng'ombe.
Kwa sababu unaona kama hiyo mali ilipochukuliwa huko na serikali imejaa, hata wengine walikuwa huko wanaona mali na inaenda namna hiyo. Sasa unaona ni kuna shida hapo.
Wenyeji wanairai serikali kuifanikisha operesheni hii ili amani irejee.
Ng'ombe inaenda na irudi, mbuzi inaenda na irudi. Kushikwa ati fulani alichukua mbuzi ama ng'ombe, hatusikii kama imeshikwa. Sasa hii ni Kenya gani?
Waweze kupatia msaada zaidi askari yao, especially ya kutumia ndege, kwa sababu mahali hapa terrain yake ni eneo la milima, ina maponde na utaona kwamba askari hawezi wakatoboa. Barabara ni pia nazo ambazo askari wangetumia ipitiki. Kwa hivyo kiini kubwa ni kwamba kama askari watataka wawe effective ama wafanye kazi kwa ustadi, ni kwamba wasaidiwe na ndege.
Kamche Menza, KTN Leo, Baringo.